During the electoral process must not and will not be allowed to gain currency and acceptance. As the party leader of Jubilee, I would like to assure all members of the Jubilee Party, as well as all aspirants,
Maafisa wapya wa kusimamia kura ya mchujo katika kaunti ya Nyeri wameanza kupokea mafunzo ili kujaza pengo la maafisa 73 ambao wamefutwa kazi na bodi ya uchaguzi ya chama hicho kufuatia madai ya kuhusika kwenye mipango ya kuingiza udanganyifu kwenye mchakato mzima. Mashirima Kapombe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, asante sana. Tuko katika chuo cha walimu cha Kagumo katika kaunti ya Nyeri ambapo mchakato wa kuwapata maafisa wapya ambao watasimamia uchaguzi ama kura ya mchujo ya Jubilee hapo kesho umeanza. Baadhi ya watu wameweza kujitokeza baada ya kupokea arafa mwendo wa asubuhi kufuatia ile hatua iliyochukuliwa na bodi ya uchaguzi katika kaunti hii ya kuwafuta kazi baadhi ya maafisa waliosemekana kuwa walikuwa wanahusika katika kujaribu kuleta udanganyifu katika kura hii ya mchujo.
I received a text this morning to come for orientation for polling clerks.
Tulikuwa tumeapply hizi kazi kwa online Jubilee. Waliitisha clerks and POs, tuka apply, but hatukupata hiyo chance. And then there were rumors like kuna watu wameiba kura or something, so the rest walifutwa kazi na sisi tukatumwa message early in the morning as from 4 to 5 to 6.
Baadhi ya waliopokea arafa mwendo wa asubuhi ili kuweza kuja kujaza nafasi za wale maafisa ambao wamefutwa kazi wameelezea matumaini yao kuwa wataweza kupata mafunzo kwa muda unaofaa na kuweza kutekeleza majukumu yao hapo kesho.
Depending on how they will do the training, I believe we shall. Of course, tuko watu young, we are vigilant and we are ready anyway.
Hata hivyo, kuna wale ambao wamelalamikia kucheleweshwa kwa shughuli nzima.
Actually, I left here about 3 hours ago. The text said we should be here by 2, but up to now we have no information of where we should go.
The hall that we were supposed to be using imekuwa imebukiwa na watu wengine.
Wagombeaji kadhaa pia wameweza kusifu bodi hiyo ya uchaguzi kwa kuchukua hatua hiyo, huku wakieleza matumaini kuwa kura ya mchujo hapo kesho itakuwa huru na haki.
Ninaamini wamejipanga, sababu hawezi kuwa wamepanga uchaguzi kesho kama wenyewe hawajajipanga.
Tumefurahia sana hivyo wamefutwa kazi, na tunapongeza Rais wetu Uhuru Kenyatta kusema ya kwamba hana mtu yeyote anayempendelea hapa katika eneo la kati.
Kaunti ya Nyeri imesajili zaidi ya wapiga kura 460,000 ambao wanatarajiwa kushiriki uchaguzi.